Mtazamaji na msikilizaji wa Muyo TV, baada ya kuziona aina kadha wa kadha, aina saba konki za hug, leo nataka nikuonyeshe faida 7 za wanandoa kukumbatiana. Faida 7 za wanandoa kupeana hugs. Faida ya kwanza ni njia, hugs ni njia ya mawasiliano. Kama nilivyoeleza hizo aina 7 na maana yake. Sasa kila hug ina ujumbe ambao wahusika wanafikisha. Kama ni ujumbe wa shukrani, kama ni ujumbe wa kukumiss, kama ni ujumbe wa kukupenda, kama ni ujumbe wa kufurahia uwepo wako, kama ni ujumbe kwamba nahitaji kufarijiwa, kama ni ujumbe kwamba ninakuonea huruma, kama ni ujumbe kwamba ninapenda kuwa karibu na wewe, basi hug yoyote ni njia ya mawasiliano. Na ukitulia vizuri, mtu anavyokuhug unapata message ya kile ambacho kipo moyoni mwake. Faida ya pili ya hug, hug inapunguza maumivu. Kumbuka hugs huambatana na hisia za mtu anayekuhug. Kwa kama mtu ana hisia za maumivu, ule mguso, a physical touch ambayo anaipata kutoka kwako, especially kwa mtu anayekupenda, ni inampunguzia maumivu ya kile kinachomsumbua mwilini mwake au katika kichwa chake. Kwa sababu hug ni aina fulani simple ya massage. Nafikiri hata walioanzisha massage walipata idea hapa. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa ana feel maumivu ya ugonjwa fulani, kuna namna anavyokumbatiwa. Hebu jaribu kuangalia mtu ambaye ni mgonjwa, umemtembelea hospitali, umemhug, vile anavyo feel, na kuna hormones fulani za relaxation zinatokea ndani ya mwili wake, basi anaanza kujisikia kupungua kwa maumivu. Faida ya tatu, hug inapunguza hofu, inapunguza hali ya mashaka. Kwa nini? Mtu akikuhug anakufanya kwanza ujisikie kwamba anapenda uwepo wako. Kwa hiyo analeta message kwamba usiogope, nipo karibu na wewe. Au sio bwana? Anakuondolea hofu in case labda ulikuwa unahisi pengine hapendi uwepo wako, au pengine huna uhakika kama anakufurahia unavyoenda kumtembelea au mlivyoonana. Ile kukuhug ni kwamba wow, hofu fulani inaondoka, kwamba wow, this person anapenda uwepo wangu, ana enjoy nikiwa karibu na yeye. Kwa hiyo ni welcoming, ni ishara kwamba ninakukaribisha, feel free. Faida ya nne, hug inaweza kukuongezea furaha. Kumbuka, wakati watu wana hug au watu wana kiss, kuna hormones inahusiana na feelings za raha. Hii hormone inaitwa oxytocin. Kwa hiyo inazalishwa watu wanavyohug au watu wanavyokaribiana au watu wanavyokaa karibu pamoja na kugusana au kutomasana. Kwa hiyo hormones hii huwa inasaidia kuondoa stress, na kama stress inaondoka basi ile hug ina produce pleasure, raha fulani. Kwa hiyo unajikuta mtu anakuwa na furaha. Ewe mke na mme, hebu wakati mwingine jifunzeni kuhug mara kwa mara, kukiss, utashangaa kuna namna furaha ya ndoa yenu inaongezeka. Faida ya tano, hug inaongeza afya ya moyo. Tafiti za wataalamu Uingereza na nchi zilizoendelea kama Marekani zinaonyesha kwamba wanandoa wengi ambao wana hug muda mrefu pamoja na kukiss hawana matatizo, walio wengi hawana matatizo ya blood pressure. Kwa sababu gani? Watu mnavyo hug kuna control ya blood pressure. Ni muhimu sana haya mambo bwana, unapokuwa kwenye mahusiano yako, ili kuonyesha kwamba mtu unamfeel, yana faida hata ya kiafya, usiyapuuzie. Faida ya sita, hug inaweza kukuepusha na magonjwa. Kama nilivyosema, kama inaondoa stress, that means kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na stress, magonjwa kama maumivu ya mifupa, maumivu ya kichwa, sonoma, msongo wa mawazo nazungumzia. Magonjwa kama hayo kwa watu ambao wana hug mara kwa mara, wana hug kwa raha, kwa vizuri, kwa utulivu, wakiwa wanaonyesha feelings zao, bila shaka wanayaepuka magonjwa kama hayo. Faida ya saba na ya mwisho, hugs zinapunguza stress kwa wapenzi. Kwa nini? Kwa sababu inaonyesha feelings za mapenzi na mtu ana produce relaxation ndani ya moyo, ndani ya akili yake.
Kwa hiyo kwanza wanavyohagi inaashiria kwamba nipo ninakujali. Kwa hiyo wakati oxytocin inazalishwa, ma stress yanaondoka. Ndio maana wanakuambia mume na mke wanaoenjoy mapenzi mara nyingi wanakuwa ni wenye tabasamu. Ukivurugwa kazini, ukivurugwa, basi hakikisha kwenye ndoa yako hamvurugani. Asubuhi mna hug vizuri, mnapoenda kazini, mnapokutana, pateni muda mzuri wa kukumbatiana, wa kucheza, wa kuzungumza pamoja na mambo kama hayo. Basi kama kawaida ulikuwa na mimi Brother Musa. Wakati mwingine tena tutaonana nikikuletea saba nyingine zenye nguvu. Asante sana.